Wa chama cha KANU kutoka eneo la Nakuru wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutolegeza kamba katika ari yake ya kupiga vita ufisadi. Wanakanu hao wanasema afisi ya rais ni sharti iheshimiwe na kuwataka wanasiasa kukoma kuingiza siasa mchakato huo. Aidha, wametoa hakikisho la chama hicho kumuunga mkono Rais Kenyatta katika azma yake ya kuacha urithi wa kupigiwa mfano. Wanasema wapo tayari kwa mapendekezo yatakayotokana na mchakato wa BBI.
Na tunahimiza rais wetu, endelea kufanya mabadiliko. It is in the constitution. You have powers through that. Nobody can question you. Si mambo ya wabunge wanaanza kuongea, oh, ati nini, ati afanye yote, afanye, kwani hapa ni nyumba yako? The head of state was elected by the Kenyans and is there to do that for the next remaining 2 years ama 2.5. Mambo ya BBI, we are behind as members of KANU. We are behind the BBI. We are supporting the BBI. BBI is there kuleta kabila zote katika Kenya awe pamoja. After election kila siku ni vita, ni vita. So tunaunga mkono mambo ya BBI.
Rais, endelea na nguvu hiyo hiyo, endelea na vita hivyo hivyo, pambana na hawa wafisadi. Hakuna wakati mwingine Kenya hii utapata ukiungwa mkono na Wakenya wote. Uko na nafasi nzuri mno ya kupigana na wafisadi kwa sasa, kwa sababu kila Mkenya anakuangazia macho, anakuombea maombi ya uweze vita hivi dhidi ya ufisadi. Kwa hivyo itumie nafasi hii vizuri mno. Rais, tumia nafasi hii, kanyanga hawa vinyangarika, wakanyangishe nje, wacha wao wenyewe waendelee kutambuana. Mmoja anaiba 5.8 billion, anasema hata yule mwingine aliiba 10 billion. Wacha waendelee vivyo hivyo na wao wapatane na sheria jinsi ilivyo.
Na mtazamaji, baada ya taarifa